Bwana, ngoma inaanza na huyo mshikaji anaitwa Clem akiwa ofisini kwa huyo mzee anaitwa Boss Bass. Clem na Boss Bass wanataka kuingia katika mkataba wa kibiashara. Wakiwa pale katika mazungumzo, akawa ameingia huyu mrembo anaitwa Jenny, ni mmoja wa wafanyakazi katika kampuni ya Boss Bass. Boss Bass akamtambulisha Jenny kwa Clem, lakini Clem na Jenny baada ya kuonana, kila mmoja akashtuka. Why wameshtuka? Tutafahamu mbele ya safari. Huo ni utangulizi wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Marriage Interview. Ngoma inaanza na Jenny, yuko rafiki yake anaitwa Sisi. Sisi alikuwa anaongea na simu na mpenzi wake. Sasa mpenzi wake akamwambia, baby, nimesharudi Nigeria. Sisi alishtuka kweli kweli. Akamwambia, umerudi lini? Basi wakapanga siku ya kuonana na nini safi. Upande wa pili Clem yuko na marafiki zake Judy na Ola. Sasa washikaji wakawa wanamwambia Clem kwamba inabidi uingie katika mahusiano mzee, kwa sababu huwezi kukaa single milele eti kisa mwanamke wako wa kwanza alikuacha. Lakini mshikaji anasema hataki kuingia sasa hivi katika mahusiano kwa sababu hayuko tayari kabisa tena kuumizwa na mwanamke. Sasa zilikuwa zimebakia siku chache kufika birthday ya Clem. Washikaji wakamuuliza Clem kwamba una mpango gani wa birthday yako? Jamaa akasema hana mpango wowote na hatarajii kufanya chochote. Sasa washikaji wakamwambia kwamba sisi tuna surprise kwako, tumekuandalia blind date. Yaani mshikaji aende date na mwanamke asiyemfahamu. Jamaa akasema hapana, mimi siwezi kufanya upumbavu, tendaje date na mwanamke nisiyemfahamu? Washikaji wanafanya hivi ili mshikaji hata angalau aweze kuingia katika mahusiano, kwa sababu amekaa single muda mrefu, alafu familia inamhitaji mchizi aingie katika mahusiano. Sasa washikaji wakamwambia kwamba kwa kuwa umekataa hii issue yetu, basi jiandae, dada yako Amanda anakuletea mwanamke hapa nyumbani. Mshikaji alishtuka. Kwa si hivi mnashirikiana na dadangu kunitisha sasa, au sio? Jamaa alimind kweli kweli, akawa ameondoka pale. Upande wa pili Sisi yuko anambembeleza Jenny amsaidie, kuna issue moja imetokea na amemtight kinyama. Sisi waga yuko kwenye dating app. Sasa leo ana appointment za wanaume wawili, kitu ambacho ni kosa kwenye dating app. Sasa anatakiwa aende akaonane na mwanaume mmoja tu. Sasa yuko anamuomba Jenny kuwa aende akaonane na huyo mwanaume mwingine ili yeye Sisi apate nafasi ya kwenda kuonana na mwanaume ambaye kidogo anaona pesa ipo na nini, ni mzungu. Na Sisi asipofanya hivi anatolewa kwenye dating app na atawakosa wanaume wote. Sasa anamuomba sana Jenny amsaidie. Basi bwana Jenny akakubali kumsaidia. Alifurahi kweli kweli yani. Upande wa pili dadake Clem anaitwa Amanda yuko hapa kwa Clem. Sasa yuko anaongea na wazazi wao kwenye simu, anawaambia kwamba niko tayari hapa kwa Clem, nimekuja kumpa taarifa ya ujio wa Amaka. Amaka huyo ni mwanamke ambaye Clem anatakiwa muoe, ametafutiwa na dadake Amanda. Sasa Clem baada ya kusikia hilo akanyanyuka pale, dadake anamuuliza vipi? Jamaa anasema anajiandaa kwenda date. Date? Kasema ndio, marafiki zangu Judy na Ola waliniambia kuna date wameniandalia, so naenda huko. Dada akasema sawa. Clem ameamua ni bora aende akaonana na huyo mwanamke asiyemjua aliyeandaliwa na marafiki zake kuliko huyo mwanamke anayeletwa na dada yake Amaka. Clem akiwa hapa eneo la tukio, zimepita kama dakika 15, mrembo hajatokea. Jamaa akapiga simu kwa washikaji zake analalamika kweli kweli, huyo mwanamke wenu yuko wapi sasa? Lakini muda si mrefu tunaoneshwa Jenny ndo kaja kuonana na mchizi aisee. Jamaa akafoka kweli kweli bila hata kujali kwamba ndo mara ya kwanza anaonana na mrembo. Hakutaka hata kumpa nafasi Jenny aeleze kwamba kwa nini amechelewa. Ah, saa ngapi Jenny naye asiliamshe? We, kuwa makini unapoongea na mimi. Kama una matatizo yako ni yako, mimi sio chanzo cha hayo matatizo. Jamaa akakaa kimya. Jenny akavuta kiti akakaa. Mshikaji akawa bize kuchati. Jenny akamwambia, kwa hiyo tutakaa hapa kimya tu, hunisemeshe chochote? Mshikaji akamwambia, wewe mwanamke tulia, kaa kimya. Ndio maana nilikuwa sitaki kuja kwenye upumbavu. We, Jenny akaguswa kunako, kwa sababu hata yeye pia alikuwa hataki kuja kwenye issue. Alimpasua kweli kweli jamaa, chamba kweli kweli. Unajikuta nani wewe? Takataka usokuwa na mbele wala nyuma, nani wewe? Labda foka kweli kweli, chamba kweli kweli, kisha akaondoka pale. Do. Jenny amefika nyumbani huko hapa anaongea na Sisi, analalamika kweli kweli, amebidi disappointed sana na mwanaume ambaye ameenda kuonana naye. Upande wa pili Clem naye kawapigia washikaji zake simu, analalamika kweli kweli, amebidi disappointed kinyama na mwanamke ambaye wamemkutanisha naye. Jamaa anamwambia siku nyingine sifanye tena upumbavu aisee. Kesho yake Jenny yuko zake kazini, yuko na bosi wake hapa, bosi Bas, wanapeana majukumu na nini. Bosi Bas anampenda na kumwamini sana Jenny. Baadaye Clem yuko hapa anaongea na bosi wake Jenny, bosi Bas, kuna biashara wanapanga kuifanya. Muda si mrefu Jenny akawa ameingia humo ofisini kwa bosi wake. Bosi akamtambulisha Jenny kwa Clem. Baada ya kuonana, jamaa akauliza, huyu ni mfanyakazi wako? Mzee akasema ndiyo. Jamaa akasema siwezi tena kufanya biashara na nyie.
Mzee akasema why? Jamaa akasema siwezi kufanya biashara na kampuni na wafanyakazi wasiokuwa na heshima kama huyu dada. Akaondoka pale. What? Mzee alifoka. Akasema wafanyaje? Sasa kabla hata Jeni hajajitetea, mzee akasema kufumba na kufumbua, nataka ufanye juu chini huyo mtu arudi tuwe tuendelee kufanya biashara. Unajua nimetumia pesa kiasi gani? Unajua nimetumia nguvu kiasi gani? Jeni, hilo dili nikilikosa huna kazi. Jeni aliporudi nyumbani akamsimulia Sisi. Sisi alipagawa kweli kweli kwa sababu yeye ndo aliyefanya Jeni akaenda kuonana na mchizi. Sasa Sisi hajui chochote kuhusiana na jamaa kwa sababu alikutana tu kwenye dating app. Na tukumbuke kwamba Clam yeye hayupo kwenye dating app. Walioko kwenye dating app ni wale washikaji zake Clam, na ndo walioseti mchongo mpaka Jeni akaenda kuonana na Clam, ambako wao walimseti Sisi, ambapo Sisi sasa siku ile ya kwenda kwenye hiyo appointment akawa na mchongo mwingine. Kwa hivyo akamseti rafiki yake ndo aende akaonane na Clam. Upande wa pili Clam yuko anawasimulia marafiki zake kwamba yule mwanamke wa date ambaye alimchamba akamshushia heshima akamvua nguo mbele za watu ni mfanyakazi wa kampuni ambayo Clam alikuwa anataka kufanya nao kazi. Sasa mchizi anadai kwamba amesusa kufanya kazi na ile kampuni kwa sababu ya tabia ya Jeni. Sasa mshikaji anasema automatically Jeni atafukuzwa kazi kwa sababu kampuni haiwezi kukubali kupoteza ili dili kwa ajili yake. Washikaji wakasema hapana mzee, hapo utakuwa unakosea kwa sababu wote tunajua tabia yako. Inawezekana wewe ndo chanzo cha yule mwanamke kukuchamba na kukuvua nguo. Lakini mshikaji kwani sasa alielewa. Akasema vichambo vyake sasa ndo hivyo, enjoy kupoteza kazi mjini. Duh, jamaa akaondoka pale. Baadaye mchizi akiwa hapa anapata zake kinywaji, Jeni huyu hapa. Kumbe bwana alifuatilia mpaka akajua jamaa ni wapi ambapo aga anapenda kutulia. Jeni anaomba misamaha mingi sana kwa mchizi. Lakini sasa mchizi alimuelewa. Akasema hapana, mimi sina lolote la kukusaidia. Jamaa akaondoka pale aisee. Duh. Jeni kazi ipo. Kesho yake Clam na marafiki zake walikuwa mtaani, Jeni huyu hapa. Clam akasema, wewe unataka nini maishani mwangu aisee? Jeni anaomba misamaha mingi sana kwa Clam, lakini Clam hataki hata kumsikiliza. Jamaa akiingia kwenye gari akaondoka pale. Duh. Wakiwa kwenye gari, marafiki zake Clam akamuuliza Clam kwamba huyo mwanamke ni nani? Clam alishangaa. Akasema kwenye mlienda kunikutanisha na mwanamke ambaye hata mumjui. Jamaa akasema, oh, kumbe huyo ndo Sisi. Clam akasema Sisi? Huyo ni Jeni. Marafiki zake wakasema, mbona sisi tunamfahamu Sisi? Jamaa bwana ikabidi ageuze gari aende sasa kwa Jeni akaulize yeye ni nani? Kwa sababu marafiki zake wanasema wanamfahamu Sisi na sio Jeni. Sasa Jeni ni nani? Lakini washikaji walipofika pale wakakuta tayari Jeni kashatoweka. Hawakuweza kumuona tena mazingira yale. Jeni alipofika nyumbani akamsimulia rafiki yake Sisi jinsi ambavyo amepambana kumwomba misamaha Clem, lakini Clem hataki kusikia lolote wala kufanya lolote kuhusu Jeni. Wakiwa hapa hawajui nini cha kufanya. Kwenye simu ya Jeni message inaingia, kuangalia imetumwa na Clem. Clem anamtaka Jeni aende nyumbani kwake. Do. Sasa Jeni na Sisi wakaona kutakuwa na usalama kweli. Kama mtu alikuwa hataki kusikia lolote kuhusu Jeni, itakuwaje tena ghafla amempa mwaliko wa nyumbani kwake? Wakajiuliza, lakini hawakupata majibu. Jeni akaamua tu afanye maamuzi magumu kwa sababu kibarua chake kule kinaota nyasi. Akaibuka kwa Clem. Jeni akaendelea kuomba misamaha mingi sana kwa mchizi, lakini jamaa akasema, sijakuita hapa kuja kuniomba misamaha, nimekuita hapa nina maswali nataka unijibu. Mshikaji akamwambia, wewe sio mwanamke ambaye tulipaswa kuonana siku ile ya deti, sasa kwa nini uliibuka wewe? Jeni akamweleza jamaa ukweli kwamba ni kweli ilikuwa ni rafiki yake Sisi, lakini siku hiyo, siku ya appointment, Sisi alikuwa na appointment mbili ambalo ni kosa kule kwenye dating app. Kwa hivyo Sisi kuokoa hilo, akaamua muombe Jeni aende akaonane na mchizi ili Sisi akaonane na mwanamume mwingine. Wakiwa pale wanazungumza, mlango wa Clem unagongwa. Jamaa kwenda kufungua, ni dada yake Amanda amekuja hapa. Akaingia ndani, kamkuta Jeni pale. Oh, mwanamke mrembo ni nani huyu jamani? Akamwaga sifa nyingi sana kwa Jeni kwamba mtoto kanyoka, mtoto katulia kinyama. Sasa jamaa akamwambia kwamba dada, si umesema una shida na mimi, twende chumbani kwangu tukazungumze. Basi wakaondoka pale. Walipofika chumbani, Amanda jambo lake bado ni lile lile, jamaa anaoa lini? Anadai wazazi wanalalamika, wanataka jamaa aoe. Amanda ana mwanamke ambaye ni Amaka, anataka jamaa amuoe kwa sababu Amanda anasema yule mwanamke ana kila sifa za kuwa mke wa mtu. Lakini Clem yeye hataki kumuoa Amaka kwa sababu anaona si mwanamke wa ndoto zake. Lakini pia jamaa hataki kuingia kwenye mahusiano mengine kwa haraka haraka kwa sababu mahusiano yake ya kwanza alimuumiza. Lakini sasa familia kwani inaelewa, inataka jamaa aoe haraka na mapema iwezekanavyo.
Baada ya mzozo mrefu wa Clem na dada yake, na Clem kuona dada yake anapushi kwa nguvu zote Clem amuoe Amaka, walipotoka Jeni akiwa hana hili wala lile, anashangaa Clem anamtambulisha Jeni kwa dada yake kuwa huyu ni mwanamke wangu. Jeni alishangaa. Jamaa akampa signal Jeni asongee kitu. Amanda akasema, Clem, nini ulinificha kumbe na mwanamke mzuri hivi? Jamaa akasema, dada, mambo mazuri hayataki haraka dada. Amanda akamshika Jeni akamkalisha kwenye kocha akamwambia, aisee, nimefurahi sana kujua wewe ni wifi yangu. Sasa mshikaji akamwambia dadake kwamba dada, nilikuwa na mazungumzo kidogo na Jeni. Dada akasema, what? Unamuita Jeni? Hebu kuwa romantic bwana. Jeni naye akadakia, hata mimi tushagombana sana kwenye hili, yani hayuko romantic kabisa. Basi mshikaji akasema, baby, nina mazungumzo na wewe chumbani. Jeni naye akasema, sawa baby, twende chumbani tukazungumze. Dada akasema safi. Walipokuwa akipanda ngazi, Clem akawa anamwambia Jeni, taratibu baby, usije ukaumia. Dada huku anafurahi kweli kweli. Walipofika chumbani, Jeni akauliza nini kile? Kuna nini kinaendelea? Mshikaji bwana akaeleza ukweli kwamba familia yake inapushi sana aoe, alafu dada yake kuna mwanamke ambaye anataka jamaa muoe, lakini jamaa hataki. Sasa mshikaji ili kuepuka hilo ndo akafanya alichokifanya kwa Jeni. Sasa Jeni akauliza, ehe, then what? Jamaa akasema nataka mimi na wewe tuingie kwenye fake relationship ndani ya miezi miwili. Jamaa akasema niko tayari kufanya lolote lile ulitakalo ili mradi uweze kunisaidia kwenye hili. Baadaye Jeni aliporudi nyumbani akamsimulia rafiki yake kila kitu kilichomkuta kule kwa Clem. Sasa Sisi akauliza, ehe, wewe ulimwambia nini sasa? Jeni akamsimulia Sisi. Sasa tunarudishwa huko kwenye makubaliano ya Jeni na Clem. Clem anamwambia Jeni kwamba endapo utanikubalia nitasaini mkataba wa kufanya kazi na kampuni yenu, utarudi kazini kwako, cheo kitapanda, madili mengi utapata. Jeni akamwambia utawezaje kufanya hivyo? Akasema kumbuka, mimi nafanya kazi na bosi wako, mimi ni bosi wa bosi wako, chochote nitakachomwambia ndicho atakachokifanya. Baada ya mazungumzo marefu, Jeni akakubali kuingia katika mahusiano fake na Clem kwa sababu ni dili ambalo lina faida kwa wote. So hayo ndo alikuwa makubaliano ya Jeni na Clem. Sasa Sisi akaona wivu kweli kweli, akasema da, hilo dili lilikuwa langu aisee. E Mungu Baba, mimi nishakukosea wapi? Sisi yule mwanaume ambaye alienda kuona naye siku ile, yani alikuwa hana mbele wala nyuma. Da, sasa anajilaumu kweli kweli, bora angeenda kwa Clem. Kesho yake Clem kama ambavyo aliingia makubaliano na Jeni, akaenda kusaini mkataba wa kufanya kazi na hii kampuni ya kina Jeni. Bosi anafurahi kweli kweli kwa sababu ilikuwa chupu chupu alikose hili dili aisee. Da. Kesho yake Jeni yuko hapa nyumbani kwa Clem. Sasa Clem anajaribu kumpa story kuhusu familia yao, kuhusu maisha yake pia kwa ujumla, ili Jeni amfahamu vizuri Clem, kwa sababu anadai familia yao hasa dada yake ana maswali kweli kweli. Kwa hivyo anaweza akambana sehemu akashindwa kujibu, ikaonekana na wanadanganya. Jeni naye akampa story Clem kuhusiana na maisha yake na nini safi. Kesho yake Clem akampeleka shopping Jeni, akamnunulia mavitu mengi kweli kweli hapa huyo mrembo wake feki. Sasa Jeni alipofika nyumbani, Sisi akashangaa kweli kweli, akasema hii vitu vyote amekununulia Clem na hayuko kwenye mahusiano na wewe. Vipi kama angekuwa kwenye mahusiano na wewe? Jeni akasema angeninunulia dunia. Sisi akasema lakini isije kuwa jamaa nakupenda kweli. Jeni akasema umeanza mambo yako. Kesho yake Clem akaibuka hapa kwa Jeni. Jeni akashangaa kweli kweli Clem kuja hapa. Sasa jamaa akasema nimekuletea funguo ya nyumba yangu. Jeni akasema why? Mshikaji akasema kama girlfriend wangu lazima uwe anafungua nyumba yangu. So unajua tena haya mambo lazima tuyapeleke kiukweli ukweli ili watu wasije wakashtuka. Basi bwana Jeni akachukua funguo. Mshikaji akamwambia mrembo kwamba nilikuwa naenda kupata dina, vipi unaweza kunisindikiza? Jeni akashangaa. Jamaa akasema huna hata haja ya kwenda kubadilisha nguo, ulivyo tu hivyo umependeza. Jeni akakubali. Jamaa akawasha chuma akaondoka. Baada ya siku mbili tatu kupita, siku moja Amanda yuko hapa kwa Clem, Clem yuko hapa na Jeni, wanapenzika hapa mbele ya Amanda. Sasa Amanda anafurahi kweli kweli kumwona kakake yuko penzini. Amanda akasema, Jeni, muda si mrefu utaonana na baba na mama. Clem alishtuka. Akasema hao, mbona haraka hivyo? Amanda akasema hapana, unajua ni kwa sababu gani niko hapa kwako? Nimekuja kuandaa. Baba na mama tayari wako mjini na soon watakuja hapa kuonana na Jenny. Clem alilalamika kweli kweli kwa sababu vitu vinapelekwa bila hata yeye kupewa taarifa. Lakini Amanda akamwambia Clem, punguza pressure, binafsi na familia na wazazi tumeshajihakikishia kuwa Jenny anakufaa kuwa mkeo. Du! Baadaye Clem yuko hapa na Jenny. Clem anamwambia Jenny, hapana, hatuwezi kuonana na wazazi. Hatuwezi kuingiza wazazi katika maigizo tunayoyafanya. Sasa Jenny anaonekana kamind. Jenny yeye tayari alikuwa amekubali kuonana na wazazi wake Clem, lakini Clem hataki. Sasa Jenny akasema, au mimi sifai kuonana na wazazi wako? Jamaa akasema hapana, tusifike huko, lakini kumbuka sisi tuna feki. Sasa tuwe tukaingiza wazazi kwenye maigizo. Jenny akamind kweli kweli, akawa ameshuka kwenye gari akaondoka pale. Du! Jenny alipofika nyumbani akamweleza rafiki yake kila kitu. Sasa sisi akasema, mbona sioni kosa la Clem? Jenny akasema ni kweli Clem hana kosa, lakini alipomzuia kuonana na wazazi wake, Jenny moyo wake uliuma vibaya, na hapo ndipo alipogundua kuwa haigizi tena, bali tayari kashampenda mchizi. Du! Aliyataka mwenyewe kenka. Upande wa pili, kesho yake kwa Clem, wazazi wake Clem wako hapo wanapata chakula. Sasa wakawa wanalalamika kwamba hawajamkuta Jenny, lakini mchizi akawa anasema Jenny kapata dharura ya kikazi, siku nyingine watamuona. Baada ya kupata chakula, Clem na dada yake wakiingia hapa chumbani, dada analalamika kweli kweli, anamwambia Clem, kama umekosana na Jenny hakikisha mnayamaliza. Sikubaliani kabisa eti kwamba Jenny amepata dharura ya kikazi. Hatuna muda wa kupoteza tena, fanya upesi uoe. Basi bwana, ukafika muda wa wazazi kuondoka. Sasa wametoka tu hivi nje, Jenny huyu hapa aisee. Sister baada ya kumuona Jenny alifurahi kweli kweli, akamkutanisha na kumtambulisha kwa wazazi pale. Clem alishangaa kweli kweli. Sasa akajiongelesha kwa Jenny kwamba mbona hujaniambia kuwa umetoka kazini? Jenny akasema, ah, nilikuwa nataka nikusurprise. Mama akasema tumefurahi sana kukuona, naomba unipe namba yako, nina mazungumzo marefu sana na wewe. Sasa Clem akasema, ah, mama nitakupa mimi. Mama akasema hapana, wacha nipe mwenyewe. Du! Mchongo sijui itakuwaje, mbona unakoelekea siko? Basi bwana, baada ya kuwasindikiza wazazi, Clem na Jenny wakarudi ndani. Sasa Jenny akamwomba misamaha mingi sana Clem kwamba hakujua kuwa wazazi wake wapo na kitu kilichokuwa kimenileta ni funguo zako, nimezirudisha kwa sababu siku ya mwisho maelewano yetu hayakuwa sawa, kwa hivyo sidhani kama tunaweza tukaendelea tena na huu mchongo. Clem akamwambia Jenny, naweza kupata dakika 2 za kuongea na wewe? Jenny akakubali. Mshikaji kwanza akamwomba mtoto wa kike msamaha kwa sababu mara ya mwisho maelewano yao hayakuwa sawa, lakini pia akamuomba mtoto wa kike kuwa kama anaweza basi anaomba waendelee na jambo lao la fake relationship kwa sababu tayari wazazi wameshaingia kati. Mshikaji akambembeleza sana Jenny. Jenny bwana akakubali kwamba hakuna shida, wacha waendelee. Baadaye Jenny yuko hapa nyumbani kwake anaongea kwenye simu na mama yake Clem. Wanafurahi, wanacheka, wanaenjoy wenyewe. Safi kabisa, mtu na mama mkwe wake aisee. Lakini nikukumbushe, Jenny yeye tayari kashampenda kiukweli ukweli Clem. Japo Clem ndo hivyo, yeye yuko anajua kuwa anaigiza tu na mtoto wa kike. Rafiki yake Jenny akawa amekuja hapa sisi, akamwambia kwamba da, naona unafurahi kweli kweli unavyoongea na mama yako mkwe. Wakiwa hapa mlango unagongwa. Jenny anaenda kufungua, anashangaa ni dadake Clem Amanda amekuja hapa. Du, akamkaribisha ndani. Amanda anasema ana jambo lake zito sana, anahitaji Jenny amsaidie. Jenny akasema jambo gani? Amanda akasema nahitaji umtongoze kakaangu. Du! Amanda anasema baba yangu anaumwa sana na anahitaji kabla hajatangulia mbele za haki awe amemrithisha mali na kila kitu Clem. Lakini Clem sasa hawezi akalisi hivyo vitu bila kuoa na bila kuwa na mtoto. Amanda anasema anamjua kakake vizuri sana. Kuhusu swala la kuoa sio leo wala kesho. Sasa Amanda anamwomba Jenny ajitegeshe mimba kwa Clem. Atakapomzalia familia itapush Clem amuoe haraka Jenny. Jenny alikuwa mzito sana kumuelewa Amanda aisee. Akauliza sasa nikimzalia alafu akakataa kunioa? Amanda akasema hawezi, maana familia yote iko nyuma yako. Baada ya Amanda kuondoka, Jenny akamweleza rafiki yake kila kitu. Sisi alishangaa kweli kweli. Akasema unawezaje kukubali upumbavu kama huo? Unajua huko ni kujizalilisha. Yaani unawezaje kujitegesha mimba kwa mtu ili akuoe? Jenny akasema lakini ukiachilia mbali na yote, mimi nampenda yule mtu. Sisi akasema hata kama huwezi ukajitegesha mimba kwa mtu ili akuoe aisee. Sasa Sisi akafoka kweli kweli. Jenny akashangaa.
Akamwambia, mbona kama unanionea wivu? Naona kama umepaniki. Sisi akasema hapana, mimi ni rafiki yako, lazima nikwambie ukweli. Hawakuelewana kabisa pala ise. Sisi yuko upande wake, Jenny yuko upande wake. Kesho yake Jenny akaenda kwa Clem. Wako hapo anaangalia TV huko anapiga stories hapa na pale na nini. Clem simu ikaita, akaenda chumbani kuongea. Jenny bwana akamfuata Clem huko huko chumbani. Jamaa akasema, oh, samahani kwa kukuweka muda mrefu sebuleni peke yako. Jenny akamsogelea mchizi. Jamaa akashangaa. Mrembo anamwambia naomba unikisi. Jamaa akauliza vipi kwani? Mrembo akamramba kisi jamaa, huku anasisitiza nataka unikisi. Sasa jamaa yani haelewelewi vipi kwani nini kinaendelea? Mrembo bwana akamkamata shingo na kumsogeza karibu. Basi makisi pale na nini, jamaa akaona okay, mtoto kumbe anautaka. Basi wakakisi mpaka kitandani aisee. Jamaa bwana akiwa amekolea, mara ghafla Jenny anaamka. Jamaa anauliza vipi tena? Mbona umeahirisha wakati ulisema unataka? Jenny bwana akamueleza jamaa ukweli kwamba dadako Amanda alinifuata akaniambia natakiwa nijitegeshe nikuzalie ili uweze kunioa. What? Jamaa alimaindi kinyama. Akamwambia Jenny, toka ndani ya nyumba yangu. Sasa Jenny anataka aeleze, jamaa hakutaka hata kumsikiliza nini anaongea. Akamwambia toka. Akamkamata akamtoa nje aisee. Jamaa alijilaumu kinyama. Kumbe yale yote alikuwa ni mtego. Ameseti dadake Amanda. Kesho yake Amanda akaja hapa kwa Clem. Clem alimfokia kinyama. Amanda akaomba misamaha mingi sana kwa Clem, lakini Clem hataki kusikia chochote kutoka kwa dadake. Kashamuona kumbe ni mpumbavu kuwahi kutokea duniani. Usiku Clem akiwa chumbani kwake, jamaa mawazo kama yote. Alikuwa ameshazoea kuongea na kucheka na kufurahi na Jenny. Sasa ndo hivyo, jamaa anawaza ampigie, lakini anaona hapana. Jamaa ikabidi afunge simu aisee. Kesho yake Amanda akaja tena kwa Clem kumwomba msamaha kakake aisee, kwa sababu ni kweli ameona hata yeye kweli alimkosea sana kaka yake. Baada ya Amanda kuomba misamaha mingi sana kwa brother, brother bwana akamsamehe dada yake, akasema wewe ni dada yangu, siwezi kubeba chuki daima juu yako. Basi wakashikana pale mikono na rasmi wakasameheana. Usiku Clem akiwa amelala, ghafla anasikia sauti ya Jenny anaongea huko nje, anasema Clem, naomba unisamehe, nimekukosea nakiri, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana. Jamaa bwana sakatoka nje, akamwambia wewe mwanamke vipi, unataka nini katika maisha yangu? Jenny akasema naomba unisamehe Clem, nakiri nimekukosea, naomba unisamehe Clem. Clem akasema nimekusamehe, haya ondoka. Clem bwana akaondoka pale. Jenny bwana sakavunjwa kimya, akasema nakupenda Clem, nakupenda sana. Unajua Clem alishangaa, akarudi. Jamaa akaongea kwa uchungu huku akiwa analia, akamwambia Jenny, naomba uondoke, naomba uondoke Jenny. Kisha jamaa akaondoka pale. Jenny alilia kweli kweli. Hilo ndo jibu la mwamba ise. Jenny anaambiwa aondoke. Jenny alipofika nyumbani, yuko hapa analia kweli kweli. Rafiki yake akaja hapa akambembeleza na nini. Da, alikuwa ametokea kumpenda kinyama Clem aise. Lakini Clem ndo hivyo, kamtolea nje. Kesho yake huko kwa Clem, Clem yuko hapa anaonekana na mawazo kinyama. Clem naye pia alikuwa ametokea kumpenda sana Jenny, lakini tu alikuja kumaindi baada ya kugundua kuwa kuna mipango michafu ambayo Jenny na Amanda walikuwa wameipanga dhidi ya Clem. Sasa mchizi akawa anakumbuka moments mbalimbali ambazo alikuwa anazipitia yeye na Jenny. Da, mchizi anaumia kinyama. Yaani jamaa pia akamkumbuka kamisi kinyama mtoto wa kike aisee. Baadaye Clem akiwa hapa, mlinzi akawa amekuja hapa anadai kuna mzigo wake Clem, barua. Jamaa akachukua. Upande wa pili tunaonyeshwa Jenny yuko hapa anakunja nguo zake huko na rafiki yake. Jenny ameamua kuhama mji aisee. Anarudi kwa mama yake. Jenny anasema akiendelea kukaa kwenye huo mji si nzuri kwa afya ya akili yake. Anadai atakufa na depression kwa sababu ameshindwa kucontrol hisia zake dhidi ya Clem aisee. Huku kwa Clem baada ya kuona barua inatoka kwa Jenny akataka kuitupa, lakini moyo ukamwambia wacha tu aisome. Kutoa, Jenny anasema anahama mji aisee, anarudi kwa mama yake kwa sababu ameshindwa kucontrol hisia zake dhidi ya Clem, na akamtakia maisha mema Clem. We! Clem pale pale alikimbia kama vile mwehu. Upande wa pili Jenny kamaliza kukunja nguo zake, mlango unagongwa. Sisi akaenda kufungua. Sisi anarudi. Jenny anauliza vipi? Ghafla anamuona Clem aisee. Sisi akamwambia tafadhali Jenny, naomba umsikilize. Sisi bwana akawa ameondoka pale.
Jamaa akaomba misamaha mingi sana kwa mtoto wa kike aisee, na rasmi naye akakiri kuwa hata yeye anampenda sana Jeni, anampenda mno. Jeni alimsogelea akamramba bonge moja la kisa aisee. Da, rasmi ndo hivyo wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ya ukweli ukweli. Du, japo ndo hivyo walianza kwa kuigiza. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Marriage Interview.